As a girl you need to pigwako heartbreak like mara three times maybe ndio usettle.
Okay.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
To mature up your mind.
Fungua leo roho. Fungua leo roho. Funguka tu.
No, not yet.
Just tell me the truth. Are you dating?
No, I'm not.
Onda uoge, wache mchezo.
But the thing is, ah,
Vicky, this is between me and you. This part hata hatuta post. We simama hii side.
no,
Unataka kuoneshana nguo ngoda yangu unajua iko kwa waya hivi. Na unajua vile sasa navaa kubwa kama ya Sandra Dacha.
no, no. The thing is, no, I'm not. But the thing is, some things was nakuharden. Me have seen, me, acha nikwambie, me have seen my sisters wameheartbreakiwa.
No, you can't lie, you can't lie. Oh,
So nilikuwa naona venye
oh, wangapi? Wangapi? How many? How many?
yeah. Me, I saw them like they were struggling, they were crying like one week ndo mtu aanze kurecover. So, na sasa wakisha heal, najua they are very strong. So, msichana akivunja moyo kuna hiyo mentality ingine ina grow kwa akili yake of which inatakikana.
So,
Especially the age of 20 to 25, ikuwe age ya heartbreak. Then utafute serious relationship.
preach my sister. So, wewe unataka ukianza kuingia kwa relationship uvunjwe moyo.
No, mi nivunjane. Lakini sasa
Utavunja ya wengi. Yake sister yangu utavunja ya wengi, ehe.
oh. Anyway, lakini unaweza jipata kwa situation ya wenyewe wewe unataka kuvunjana lakini huwezi, lazima uvunjwe. Anyway,
But not all relationship iko na heartbreak.
I know.
Kuna mtu saa hii boyfriend yake wa kwanza walifanya harusi, wakaingia kwa ndoa wanaishi hivyo.
Example mzuri ni Wapendwa.
Na hajai cheat, eh?
Wapendwa mziki.
Uliishi nao?
No, they told us.
Umezaliwa nayo? Kuna ya kamera, wachana na za kamera. Wachana na za kina kamera, kamera imefanya saa hii mchele yetu Rena hajafikisha juu amerudi kwa ndoa akaacha business.
Yeah,
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
yeah.
Wachana na ya kamera.
Uh-huh.
For real, there are some people relationship yao ina work.
Yeah.
One boyfriend, wedding, mimba, ndoa.
Uh-huh. That's true, lakini kenye nasema ni eti
Kuna sasa wengine wenye tuko na ka boyfriend kamoja kasumbufu kama kiateka, kana kuzungusha moyo, kama kuvunja moyo, kanataka kuvunja hadi spinal cord.
Uh-huh. Uh-huh. Alafu sasa the biggest mistake yenye wasichana tunafanya ni eti kurudi hapo.
Ah, unajua wasichana, you know, we ladies we fall in love, but men, if you have, may I always tell ladies, ukiwa na
Unavunjwa mara once unarudi. Mara Aha. Yeah. Men they don't fall in love.
boyfriend, if you have a boyfriend, don't trust them, just enjoy time with them.
Yeah. No. You are right. You know,
These people, they can do you, hey.
even the Bible says respect men, don't love men.
Amen, preach my sister. Amen.
Have fun, my
But you know, we ladies, we fall in love.
anyway. Yeah.
We fall, tunapenda.
Yeah.
Yaani imagine umependa nini?
Uh-huh.
Unaona wasichana wengi tumesave lovers na maemoji za love. Wewe unajua sasa kuna mtu amesaviwa Nancy Nyakundi ama Masiwechuli.
Of course. Mbona kawaida?
Eh?
Uh-huh.
Eh, Adasa mwarobaini. Yaani unapata hao watu. Hey, unapata hao men. Alafu unajua men wanakuanga funny.
Yeah.
Mwanaume akikupata kwa madafu atakusave Viki Madafu.
Imagine.
Akikupata kwa rooftop, Viki wa rooftop.
Big rooftop.
So you see this men they can do anything. But not all men. Kuna wanaume wengine wazuri, lakini kama uko na mwanaume you just enjoy time.
Uh-huh. Ni ati kama you are dating don't like usiingie na mentality na moyo. Pereka mentality like pereka akili kwa relationship. Moyo weka kwa marriage basi. If it can. Ama what do you think?
Marriage, but unajua relationship mtu wako unajua nanga naye kwa dating.
Yeah.
Unaona if that person is bad kwa dating, pia kwa marriage atakuwa mbaya.
Sasa unaona akishaingia kwa step ya marriage, give her to your heart.
So unaona kwa dating unasomanga mtu hapo. Unamsoma msoma kwa dating ndio mkiingia naye kwa marriage unajua weakness ya huyu jamaa, kila kitu ya huyu jamaa.
Yeah.
But sometimes men are good. Kuna wanaume tu wazuri, wapole, wazuri.
Yeah.
Men sometimes mimi naonanga men haka kitu walipewa na shetani. Haka ka cheating si normal.
Uh-huh. Do you think?
Juu ako na mama, ako na bibi, hadi bibi ako na kazi.
Uh-huh. Uh-huh.
He has everything. She has everything.
That's you, unajua hiyo ni nature ya wanaume.
Wanaume, they don't like, for example, for a man to cheat, he doesn't have to fall in love first for him to cheat. And the cheat with a lady hata yuko in love with, like aishaona tu hivi na ana cheat. But for you to cheat, you have to fall in love first ama to get connection for ladies to cheat.
Kitambo. Najua wanawake, by the way, kitambo wanawake tulikuwa tuna cheat for feelings. But nowadays we support men. We go there for enjoyment. As
What a man can do, he can do.
Extra better. Lakini shida yetu tukicheat tunakuja na matokeo ya nje. Ndio unafanya kwa ndoa mingi wanaume wanasema DNA.
Yeah.
DNA, DNA, DNA.
Mwanaume akicheat ana evidence, hata afanyike nini utajua amecheat unless uwapate hivi physically.
But pia kuna wanaume wazuri.
Yeah.
So umesema hii mambo yote au date?
No, I'm not. I'm just, unajua mimi ni ile mtu mwenye nasomanga tu kwa vitabu na najua like I'm good.
Niambie tu kweli. You know, the way you dress nowadays, you dress nicely.
Oh wow, that's
Yeah, I love the way you dress.
The thing is, Number one, nimebaki na mwaka mmoja tu, mwaka mmoja ni graduate.
You know how to dress.
So I have to upgrade from a certain stage to unajua nenda kuandika kazi, number one nenda ku earn some mshahara.
No,
So mshahara yangu ya kwanza, you know, ladies, ukishaanza kupata pesa, number one ni kitu change ni physical appearance. So kitu ya kwanza inafaa uchange physical.
Mimi niko na dera yangu tangu 2023. Ehe.
Wachana na, okay, yeah, ukisha change physical appearance, change the way you reason, focus on a relationship ni ina last for nini.
For long, nowadays ina lasting for long. Inaenda kama 2 weeks ikienda sana.
Yeah.
But you dress good. I love the way you dress.
Thank you. Yes.
You are very neat.
Yeah.
But lazima kuna kamutu mahali. Msichana ng'arangi tu asubuhi saa 8, saa ngapi, saa hey.
No. But nimetoka shule nao. Si umenipata kwa barabara?
Yes.
Yeah.
Unasema hakuna mtu amekupiga macho.
Of course kuna wengi.
Sema ukweli. Unajua niko na mshene yako. Kuna mtu nasikia alikuvunja moyo.
Najua mwenye atakupea mshene wangu ni Fani Jack. Fani Jack Sasa wewe tunaboeka afu tunapiga mastori.
Fani Jack. Acha nikuulize, usha date mtu TikTok?
No.
Serious?
Why? Why?
Fungua roho.
Why? No.
Mimi ni DCI.
No, the thing is I had a friend.
Ehe. Funguka. Funguka kila ya.
He was a friend, by the way.
Ehe.
He was just a friend. Then he akamove kwa hiyo extent ya kustart like approaching me and all that.
Ehe, na listen. Ehe.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Then what next? Ehe.
Usifunguke mbele yao.
Funguka tu, ambia watu hata experience waone. Ehe.
No, like si akaenda kwa hiyo extent.
Eh, akakwambia aje? Oh, you know you are very beautiful. I love the way you walk, the way you smile. Ehe.
Of course. Like unajua na wasichana vile tunakuanga hivyo wajinga wajinga ni nini, ukiambiwa maneno kama hiyo una nini. Anyway, tu kuenda far.
But ulifall?
I was about. But I didn't.
Yes.
That's the good part of it. Na nikatoka. Because I found out that he had someone.
Hey, how did you find out he had someone?
So no Haya nikwambie.
Hey, yes.
In the process of us interacting, For like nilikuwa nataka kujua if it can work.
Yes, my sister.
So unajuanga you search more. Unaenda TikTok. I like una search everything mpaka mtu amelike post yake hivi, unaenda kwa hiyo post.
Una search.
Huyu nani amelike? Mbona amelike? Unaenda unafuatilia page yake. Sio hivyo. Unapata the certain girl posted him.
Ukafuata, ukaona kwa comments mtu ameweka emoji ya love, ukaingia kwa hiyo account.
Of course.
Aha. Vile uliingia?
And you are like, ah, hapa na haiwezi kwa sababu.
Sasa vile uliingia kwa hiyo account, ukapata amempost.
Yes.
Reaction ilikuwaje? Did you ask the girl?
No.
Ehe.
Aya, mi niliacha like Sikumuuliza, lakini sasa hapo ilinipea chance ya mi kuprotect my heart.
Ukajijazia tu. Na that man ali reply kwa hiyo dem?
Of course.
Ali reply na emoji?
Because Alireply na nini? Na cute. Ilikuwa cute na emoji.
Cute na emoji. Na huko pia wamempost na huyo demu akimpost aliandika caption gani?
Ehe, like demu akipost aliweka tu emoji hapo juu.
Za love.
Of course.
Kuna video, kuna picha wamekuwa wako pamoja ama ka video?
Ni picha.
Walikuwa pamoja?
Ehe.
Na huyo dem?
Yes.
Oh, nini ikafanya tu sasa uone hawa wanapendana? Na mimi nakusaidia kuchunguza. Me, I'm helping you.
No, nilifuatilia comment section.
Ehe.
Alafu nani, mtu mwingine alicomment akasema mama, hapo chini akaandika yeah. Hiyo ya.
Akaweka exclamation mark.
Ye aliandika, oh, kuna mama, mama na mumama.
Mama.
Aliandika mama.
Hiyo ya Double A.
Mama.
Double A.
Mama. Mama.
Alafu anaongeza exclamation mark.
Mama.
Hey, chai.
wewe ndio mama.
So you see?
Wewe ndio mama.
Hey.
Yaani ulikuwa unajaribu relationship ya kwanza, ukapiga heartbreak before hata uingie.
No, si ati hiyo ni ya kwanza nilikuwa najaribu. Like before you No, before you fall in love with someone, you need to do research.
Tell us more. Open. Yes.
Fanya yote.
Lakini unajua hakuna kitu fala kama mapenzi. My sister.
Exactly.
Wacha kwa mapenzi hainanga formula. Mapenzi haina formula na hainanga mjanja. Kama ingekuwa na mjanja sister yako huyu saa ingekuwa na flat tummy.
I know.
I want to take this.